Estimated 1,000 internally displaced persons in Gilgil have given the government one-week ultimatum to address their issues. The IDPs are threatening to camp outside the deputy president's office until they are heard. The IDPs from the 5 camps in the semi-arid area say they have waited 5 long years to be resettled. They say poverty, torn tents, hunger and diseases have deprived them of a decent life, with their children also being forced to drop out of school. They have also expressed concern that their names are missing from the list of IDPs yet to be resettled.
Tumechoka na tumesema kwamba imefika mwisho. Hatutakubali kudhulumiwa tena na hatutakubali kunyenyekea katika ofisi zao tena, kwa maana ni haki yetu tunaitisha.
Saa hii tumejitolea, ikiwa kuna mtu tutaongea na yeye ni deputy president ambaye alisema watu 8,000 wawe resettled, ili tumueleze aangalie those registers ama that list kama iko na kambi zetu zote. Ikiwa haziko ndani, then itabidi tutafutiwe mahali ama tuambiwe venye tutafanya, kwa sababu ikiwa kambi zinaisha na sisi hatutakuwa kule ndani, hii itaitwa ni nini? Hii mihuri ambayo imeonekana hapa hivi ni nani walipiga na sio sisi tulijipigia, na ilipigwa baada ya kupitia process gani?